Cha Kwaresma ni kipindi cha Kwaresma. Nimeona kwenye mitandao watu wanajadili kwamba Kwaresma ni kitu gani, sio ni nini, wanajadili mambo mbalimbali, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, Kwaresma iwe inaeleweka vizuri, haieleweki vizuri. Tunachojua maandalizi ni kipindi cha kukumbuka maandalizi ya Yesu Kristo kwenda msalabani. Wewe unajua neno Kwaresma maana yake nini? Hujui wala isikusumbue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ila tunachokijua ni kimoja na ambacho napaswa kujua ni kimoja, kwamba kipindi hiki ni kipindi cha maandalizi. Ni kipindi cha maandalizi ambacho Yesu Kristo anajiandaa kwenda msalabani ili kutimiza kusudi la Mungu aliloliweka hata kabla ya kuweka misingi ya dunia. Mungu aliweka kusudi lake kwamba kuna wakati ambao yeye mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo atashuka duniani aje kuwaokoa wanadamu waliopotea, aje alipe kwa niaba yao. Yesu amekulipia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekulipia, amelipa kila kitu. Wewe hudaiwi, ni wewe tu kuamua kupokea hayo malipo ambayo umelipiwa. Ni wewe tu kupokea huo msamaha uliosamehewa. Ilikuwa tuangamie, lakini aliangamia yeye kwa niaba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokumbuka kipindi cha Kwaresma, tunakumbuka swala zima la ukombozi wetu, maandalizi ya Yesu Kristo kwenda msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu, ili sisi tupate kusamehewa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku ya leo neno tunaloongozwa nalo ni neno kutoka Injili ya Luka, Luka Mtakatifu, sura ile ya 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Tunaongozwa leo na maneno ya Mungu kutoka Injili ya Luka, sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 9, ambapo inasema: na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, kwani uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana kondoo ameshinda. Ndugu zangu wapendwa, kipindi hiki cha majira ya Kwaresma tumepewa neno hili siku ya leo. Tunapata habari za Yesu Kristo akiwa akiendelea kuhubiri katikati ya makutano mbalimbali. Basi watu waliona kuna haja wampashe habari.
Habari gani waliompasha? Walimpasha habari za Wagalilaya ambao waliuawa. Wagalilaya ambao waliuawa na Pilato mfalme. Alikuwa ni mfalme katili. Aliwaua kwa nini? Kwa sababu walionekana hawaendi sambamba na sera za serikali ya wakati huo, kwa kuwa nchi ya Israeli wakati huo ilitawaliwa na taifa la Kirumi, yani Italiano. Kwa hiyo mfalme aliamua kuwaua, aliamua kuwachinja. Tena siku wanachinjwa, walichinjwa kutoka katika ibada. Walikuwa hao watu wa Mungu wa Galilaya, walikuwa hekaluni, walikuwa katika hekalu, si masinagogi, walikuwa wanaabudu humo, wakakamatwa kwa amri ya serikali, wakachinjwa. Na wanapokwenda kuabudu, kama ilikuwa desturi ya Wayahudi kutoka Agano la Kale, walikuwa wakienda kuabudu, walikuwa wanapeleka na sadaka za kuteketezwa, sadaka za wanyama. Na siku hiyo katika ibada hizo walibeba kila mtu wanyama wake kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka ya kuteketezwa hekaluni. Lakini siku hiyo wakiwa katika zoezi hilo la kuingia ibadani na kufanya ibada na kutubu, basi walivamiwa na askari wa mfalme wa Kirumi Pilato, kwa amri ya Pilato kwamba wauawe. Basi watu wa Mungu walichinjwa. Maandiko yanasema damu zao zilichanganywa na damu za zile sadaka za kuteketezwa, zilichanganywa pamoja, wakateketezwa. Sasa hizi ni habari ambazo Yesu Kristo alikuwa anasimuliwa. Yesu akasema okay, lakini ninyi mnaponieleza habari hizi mnadhani ya kwamba hawa wa Galilaya hawa walikuwa ni wabaya, walikuwa ni wenye dhambi kuliko ninyi? Yesu anauliza, anasema mnadhani ya kwamba hawa wa Galilaya hawa ambao waliteketezwa damu zao, walichinjwa damu zao zikachanganywa na damu za wanyama kule hekaluni, mnadhani ya kwamba hawa wa Galilaya walikuwa ni waovu kuliko ninyi au kuliko Wagalilaya wengine ambao hawakuchinjwa? Anawaambia la, lakini mimi nawaonya ninyi leo kwamba msipotubu hakika mtaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaongeza mfano wa pili, anaeleza juu ya mnara wa Siloamu ambao ulikuwa katika eneo la Yerusalemu ya zamani, kwamba kuna siku ilitokea mnara ukadondoka, ulileta mshtuko mkubwa kabisa katika taifa la Israeli. Mnara, nafikiri mnara mnaelewa, unajengwa mnara mrefu, ulidondoka. Sijui ulidondoka sababu gani, ulitokea tu ukadondoka tu. Majengo hatuani yanadondoka tu, si ndio jamani, watu wa Mungu? Ulisikia mnara ulidondoka tu, lakini ndani yake kulikuwa na watu 18 walikufa pale. Akasema, je, hata hao watu mnadhani hao waliokufa walikuwa na dhambi zaidi kuliko hao watu wa Yerusalemu wengine? Anasema la, nataka niwaambie ninyi watu wa Mungu ya kwamba msipotubu na ninyi mtaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasisitiza kwamba watu wasipotubu hakika wataangamia. Yesu anasisitiza leo ya kwamba tusipotubu mimi na wewe hakika tutaangamia. Haijalishi kama tunakwenda kanisani, haijalishi kama tunafanya mambo yote yale ambayo tunayafanya, lakini kama maisha yetu hayatakuwa maisha ya toba, anasema hakika tutaangamia. Hakika tutaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kupona tusipotubu. Mahali fulani anasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona watu wa Mungu? Yesu anasema, nawaambieni watu wangu, hamtapona kama msipotubu, hamtapona. Yesu anasema leo katika ushirika wetu huu wa Iringa mjini kwamba hakika Nimeyachukua maneno mawili ya lugha ya asili na ambayo yanatuletea maana halisi ya hayo maneno. Kwa kweli Biblia yetu ya Kiswahili imetafsiriwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno toba, neno toba lina maneno mawili. Maneno mawili, natumia lugha mbili tofauti. Nianze na Kiebrania. Kiebrania, kisema Kiebrania manake ni lugha ambayo inazungumzwa na Wayahudi. Yaani lugha inayozungumzwa na Waisraeli. Ndio lugha yao inaitwa Kiebrania. Lugha yetu inaitwa Kiswahili, si ndio jamani? Na nyingine ya makabila yetu nyingine inaitwa Kihehe, Kibena, Kindali, Kinyakyusa na kadhalika. Na wao lugha yao inaitwa Kiebrania. Na Biblia Agano la Kale na lenyewe liliandikwa kwa Kiebrania. Agano Jipya liliandikwa kwa Kigiriki au Kiyunani, wengine wanatumia Kiyunani. Lakini kwa lugha ya Kiebrania hili neno toba au kutubu linaitwa shuvi. Sema shuvi. Pengine ukikumbuka shuvi, kumbuka neno shuvi, inaitwa shuvi. Kwa lugha ya Kiebrania, ni lugha ya Wayahudi, inaitwa shuvi. Lakini kwa lugha ya Kigiriki ambayo ndio lugha ya Agano Jipya inaitwa metanoia. Sema metanoia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno yote mawili maana yake ni badiliko la mawazo, kugeuka kutoka kwenye makosa na kumgeukia Mungu. Maana yake ya shuvi na metanoia, ambayo sisi tumechukua kwenye Kiswahili neno moja, tumetumia neno toba. Maana yake ni badiliko la mawazo, kugeuka kutoka kwenye makosa na kumgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi neno toba linaashiria badiliko la moyo na njia ya kugeuka kutoka kwenye dhambi kunakoongoza kwenye mwelekeo mpya wa utii na uhusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anataka kusema nini? Yesu anataka kusema ya kwamba hakuna sababu ya kuzungumzia majanga ya watu wengine na kudhani ya kwamba watu wengine waliopata majanga, yawe ni magonjwa, yawe ni nini, kana kwamba hao wana dhambi. Na kuna watu wanaomtazama, wakiona mtu anaumwa sana, wanasema wewe itakuwa ni dhambi. Na wakisema namna hiyo, wanasema upande wa pili, kwa kuwa wao hawasumbuliwi na chochote, wako vizuri, wanadhani wao wako salama. Yesu anasema huo mtazamo sio mtazamo sahihi, lazima mtazamo ubadilike. Unabadilikaje? Kila mtu atafakari maisha yake, atafakari maisha yake badala ya kuzungumza mambo ya watu wengine. Ni vema na ni vizuri kila mmoja atazame, ajitafakari, ajitathmini mwenyewe, aone je, anakubaliwa na Mungu au hakubaliwi na Mungu. Ni vema kila mtu akafanya tafakari badala ya kuwazungumza watu wengine, badala ya kuwanyoshea vidole watu wengine. Tunachelewa. Sio vema kunyoshea vidole watu wengine, lakini tuchukue hatua. Kila mmoja achukue hatua. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Yesu yuko malangoni, Yesu karibu anarudi, yuko karibu kurudi, atarudi wakati wowote ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimewaeleza asubuhi kwamba mimi niwahi kuishi mahali fulani, nikafuga kuku zangu. Nilipofuga kuku zangu, kuku akastawi sana, ilikuwa mbegu nzuri sana. Tena kuku wenyewe walikuwa mkopo. Yaani nilikopesha vifaranga, nikakopesha na vyakula vya kuazia kulisha vifaranga. Na kulikuwa na mapatano ya namna ya kulipa. Mapatano yetu ilikuwa ni kuwauzia hao walionipa vifaranga na chakula cha kuazia, kuwalipa mayai, tutakufanya hesabu ya mayai mpaka itakapokuja kutosha hela yao. Itakachokuja kuzidi wataanza kunilipa hela. Basi kuku nikawatunza vizuri kabisa, Mungu akasaidia, walikwenda vizuri kabisa. Walikuwa kama kuku 50 hivi. Siku moja wakabomoa nyumba bwana. Wakafumua matofali, naamka asubuhi tena nililala usingizi wa ajabu. Lakini nasikia wanapita sema dawa kulevya sio. Naamka asubuhi tena nilichelewa kuamka. Nashangaa kuna litundu, nisikaangalie kuna litundu likubwa limetobolewa hivi, limefumuliwa tofali.
Huku zimebebwa zote. Kuna mtu mmoja akaniambia hivi, kama ungekuwa na Mungu usingeibiwa. Ungekuwa unamuomba Mungu vizuri usingeibiwa. Aliniambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, wakati fulani tunapata majanga si kwa sababu tuna makosa. Wakati fulani tunapata majanga, Mungu anataka kutufundisha jambo. Ndio maana ni vibaya sana kutafsiri matatizo ya watu wengine, kufikiria kwamba hao wenye matatizo ni wenye dhambi. Ni vibaya sana kufikiri hivyo. Na tukifikiria katika mtazamo huo tunapotea. Lakini kitu gani ambacho Mungu anataka kusema na sisi leo? Kitu ambacho Yesu Kristo anataka kuzungumza na sisi leo katika majira haya ya Kwaresima, anataka aseme ya kwamba tunahitaji kubadilika. Tunahitaji kuwa na nia ya dhati kutoka mioyoni mwetu ya kubadilika. Tunahitaji tumwombe Mungu atubadilishe, na Mungu yuko tayari kutubadilisha endapo tutakuwa tayari kubadilika.
Amen.
Kama mtu amedhamiria kubadilika, hakika atabadilika. Nimeuliza swali hili asubuhi, nikasema hivi kwamba nani anahitaji kubadilika? Wala hakuna mtu akumnyosha kidole mwenzake. Kila mtu mwenyewe anajua ya kwamba amebadilika au hajabadilika, kwa kuwa maisha anayoishi ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika Zaburi ya 14 na Zaburi ya 53 yanafanana. Yanasema, je, watendao maovu hawajui? Na walao nyama za watu wangu hawajui? Anasema la, wote wanajua. Kwa kila mtu maisha yake anayajua. Na kipimo cha mabadiliko yetu ili tupate mabadiliko sahihi, ni lazima kila mtu ajitathmini mwenyewe maisha yake. Ni muhimu sana kila mtu ajitathmini yeye mwenyewe maisha yake. Wengine wanataka muanzishe nongwa, waanzishe kumsema mtu, bwana vipi bwana, una jambo moja mbili tatu, mwanze ugomvi. Hapana, wala hakuna haja ya ugomvi, wala hakuna haja ya nini. Ni swala la mtu mmoja mmoja kuamua kubadilika. Kwa nini? Vile unavyojiona wewe mwenyewe ndivyo ulivyo.
Amen. Amen.
Nafsi yako inasema ukweli juu ya maisha yako. Hakuna haja ya mtu mwingine kukwambia ukweli wa maisha yako. Ukweli wa maisha yako unayajua. Hakuna mtu mwingine akupigie filimbi kwamba au apige mbiu fulani kwamba bwana wewe ukweli wa maisha yako uko moja mbili tatu. Wala hakuna haja ya mtu yeyote kusimama na kufanya hivyo. Kila mtu anaujua ukweli wa maisha yake. Nimeuliza swali hili asubuhi. Naomba na nyinyi saidiane kuulizana. Usingesema swali tunauliza mwenyewe. Mwangalie jirani yako. Mwambie, je, Yesu akirudi leo utaenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanafikiri Yesu hawezi kurudi. Anaweza kurudi leo. Na kinachotusaidia sisi tuende kufike mbinguni ni maisha ya toba. Nikisema maisha ya toba, maana yake maisha yaliyobadilika, maisha ambayo yamekuwa transformed, maisha yaliyobadilika, maisha tuishi maisha ya mabadiliko. Mabadiliko yapi? Tuache uovu. Anasema mtu mbaya na aache uovu wake amrudie Mungu. Mtu mbaya na aache uovu wake amrudie Mungu. Hiyo ndio toba inayozungumzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio mambo Yesu anazungumza, sema msipotubu hakika mtaangamia. Ndugu zangu, Yesu anaweza kurudi wakati wowote. Hata leo anaweza karudi. Hata kabla sijaondoka hapa anaweza karudi kabla sijaondoka hapa. Lakini lazima tufanye tathmini. Mimi nimesema hivi, mawiki haya machache ni mawiki ya tathmini kuelekea kuteswa kwa Yesu Kristo. Lakini kwa kuwa Yesu Kristo alishateswa, haya ni ya kumbukumbu. Mimi nataka kusema miaka hii, nitumie lugha ya neno la Kwaresima, miaka iliyobaki sasa tunaishi duniani hii ni miaka ya Kwaresima, ni miaka ya kufanya tathmini ya maisha yetu. Ni miaka ambayo tunapaswa tufanye tathmini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tufanye tathmini, ni miaka ya tathmini. Wala hiyo tathmini hata kufanyia mtu, utafanya mwenyewe. Kwa kuwa Mungu anataka mtu mmoja atubu aende mbele zake. Mungu hahitaji kundi la watu, anataka mtu mmoja mmoja, na matengenezo ambayo Mungu anayafanya kwa mtu mmoja mmoja aliye tayari. Wengine wanadhani ya kwamba labda kuna mmoja alisema, bwana, sasa kwenda mbinguni tutaenda watu wote, sisi duniani tumeshajaa tayari, huko mbinguni kukoje? Ndugu Nikwambie, makao ya mbinguni yako tele, ila mimi na mashaka yatakosa watu wa kuishi. Ndio mashaka yangu. Utasema kwa nini? Kwa sababu makao ya mbinguni yamejengwa ya idadi ya watu wote waliokufa toka zamani, kuanzia Adam mpaka leo hii tunazungumza, makao yamejengwa tena yako vizuri. Sio hivyo tu, lakini pia makao mengine yamejengwa idadi ya watu wote waliokufa toka zamani mpaka leo na watu waliopo leo walio hai bilioni 8 sio ya dunia nzima, makao yako tele ya watu wote hao. Sasa je, wote wataenda wote hao? Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wataenda jamani. Makao yamejaa tena na ya nyongeza yapo. Nyongeza yapo, mengine ya nyongeza, mengine yanaendelea kujengwa kwa sababu Mungu ana mpango, uumbaji wa Mungu unaendelea. Wengine watazaliwa kesho, wengine kesho kutwa, wengine mwaka ujao kama atakuwa hajarudi. Kama atarudi leo basi wataishia waliozaliwa leo, basi wataishia waliozaliwa leo, lakini makao ya Mungu yako tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kigezo cha kuingia mbinguni, Yesu anasema ni toba. Bila toba tutaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani kinazungumzwa hapa? Kinachozungumzwa hapa, watu wa Mungu, ni mabadiliko. Tuwe na mabadiliko. Anasema ya kwamba alikwenda kutazama mti miaka 3, anakuta uzai matunda, akasema ung'olewe mti huu. Akasema mimi bwana, hebu niacheni upalilie na niwekee na mbolea. Ndugu zangu, kupalilia mti na kuwekea mbolea, anayezungumza mti ni binadamu. Maana yake nini kupalilia mti na kuweka mbolea? Maana yake ni maisha ya toba, maisha ya mabadiliko. Mungu anataka watu wake wazae matunda. Mungu anataka watu wazae matunda. Matunda yaonekane wapi? Matunda yaonekane kazini kwako. Je, kazini kwako watu wakikuangalia wanakuona mtumishi wa Mungu? Au kazini kwako wanakuona mchonganishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kama uko ofisini, je, uko ofisini wanakuonaje watu wengine kwenye ofisi yako hiyo ambayo Mungu amekupa unatumika katika hiyo ofisi? Watu wanakuonaje katika hiyo ofisi? Wanakuona wewe kama mtumishi wa Mungu? Kuna kijana mmoja, yeye kazini kwake mahali fulani, kijana mmoja ni askari, kazini kwake wanamuita mchungaji. Je, wewe wanakuita nani? Unaweza kukuta wanakuita malaya, wanakuita mwasherati, eh? Mwizi, eh? Mlaji wa pesa za serikali, si ndio? Wewe unaitwa nani? Ndugu zangu, toba ni zaidi ya hivi tunapokusanyika hivi, ni zaidi ya hapo. Toba inaleta maisha yaliyobadilika, ina transform maisha yetu kutoka kwenye ubaya kwenda kwenye wema. Sisi tuwe chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie watu wa Mungu, kama kuna mambo ambayo dunia ya sasa inakosa na taifa letu linakosa ni uaminifu. Uaminifu. Uaminifu ni tunda la toba. Uaminifu haupo. Ni aibu kwa mtu wa Mungu kaonekana mtu wa Mungu umetumbuliwa kwenye serikali, ni aibu. Utamshuhudia nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Toba, maisha ya toba. Anataka maisha yabadilike. Mahali popote utakapokuwa uwe na maisha yaliyobadilika. Ukipanda kwenye basi wakuone wewe ni mtu wa Mungu. Ukienda mahali fulani wakuone wewe ni mtu wa Mungu. Ukienda mahali fulani wakuone wewe ni mtu wa Mungu. Kila sehemu ukipanda kwenye ndege wakuone ni mtu wa Mungu. Mwingine akipanda kwenye ndege anajua kuna watu wengine kule kwenye ndege, nawaambia kuna vichupa fulani vipo vingi kwenye ndege mle. Ukitaka kupata vinywaji vingi basi wewe usinywe hata vichupa hivyo. Hivyo ndio vimejaa kwenye ndege. Unafikiri vichupa gani? Eti mnafikiri vichupa gani? Pombe. Pombe zimejaa kwenye ndege. Panda kwenye ndege vichupa vidogo vidogo. Ukisema nipe sita wanakupa. Ila ukisema juice utapewa kakombe kako kadogo tu, wala warudi kupata mara ya pili. Ila vinywaji hivi vimejaa kwenye ndege vingi, juice chache. Je, ukipanda kwenye ndege utapiga hivyo vichupa? Utakuwa unakunywa hivyo vichupa au utakunywa juice ambazo ni chache? Je, ukiwa kwenye ndege watu watakuona wewe ni mtumishi wa Mungu? Na je, ukiwa kwenye basi watakuona wewe ni mtumishi wa Mungu? Je, unaishi na watu namna Zako wanakuonaje? Je, wanakuona wewe ni baraka kuwepo katika huo mtaa au wanakuona sio baraka, wewe sio baraka kwao? Au wanakuona wewe ni baraka katika mtaa unaoishi? Je, watu wanakuonaje? Yesu anataka matunda ya toba yaonekane, sio kuanzia kwa jirani, kuanzia kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabadiliko kuanzia kwenye familia yataweza kuakisi kabisa hata kwa watoto, hata kwa wengine wote, hata kwa mwenza wako ndani ya familia. Je, mwenza wako anakuonaje wewe? Watoto wako wanakuonaje? Wewe ni mtumishi au sio mtumishi kwenye familia yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakuonaje? Watu wanakutathmini vipi? Kazini kwako, ukiwa shambani, kwenye mipaka ya mashamba yako. Wengine tukiwa na Mkristo anapenda kuiba mipaka ya mwenzio, anapenda kuiba, anasogeza tu, anasogeza tu. We, hata nafsi yako ikuhukumu. Je, majirani zako unaopakana nao kwenye nyumba na kwenye mashamba wanakuonaje? Yesu aliwahi kujitathmini siku moja, akasema, kwani watu wananinena mimi kuwa ni nani? Si ndio? Na wewe siku moja akasimama kwenye familia, akaanza kwenye familia yako, akasema eti wana familia, mnanionaje mimi? Ukiona wataogopa kusema, waandike namna wanavyoniona, watoe maono juu yako. Watasema tunakuona wewe ni mtu katili sana, wewe ni nani? Sijui wewe ni simba au wewe ni nani, au wewe ni mtu mwema, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wanakuonaje watu wengine? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema inahitajika toba, inahitajika mabadiliko. Badilika mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtu mbaya na aache njia zake mbaya. Kwa nini? Kipindi hiki ni kipindi cha tathmini. Tathmini gani? Sio tathmini ya kutathmini maisha ya watu wengine, ni tathmini ya kutathmini maisha yako wewe. Ukitathmini wengine utachelewa kutathmini maisha ya watu wengine. Ya kwako yanakutosha, ulionayo wewe ni mengi yanakutosha. Mwingine ameng'ang'ana kufuatia maisha ya wenzake, wewe unachelewa, ya kwako yanakutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kufuatia maisha ya watu wengine, siwezi kupekua pekua maisha ya huyu, maisha ya huyu, maisha yake yakoje? Napata na habari za kuzungumzia kwenye vijio vya kukutana, mnazungumzia fulani, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Wewe uko namna gani? Fulani yuko hivi, wewe basi sema mimi niko hivi, jiseme wewe basi. Jamani, mimi ni mtetaji, mimi niko hivi, hata mkiniona mimi ni mtetaji. Jiseme basi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna igizo moja linaitwaje lile igizo? Kuna igizo moja linaitwaje lile igizo? Linaitwa nini? Sijui nimesahau. Kuna kijana mmoja hivi, yeye anasema yeye yani habari, akipata habari mahali anatafutiza habari, akiipata hawezi kutulia, lazima aiseme. Atafute watu. Anasema yani hata kula nikiwa na habari, hata kula nasahau. Napenda nikaelezea habari za watu, nikapashe habari. Kuna igizo moja linaitwa Mpangaji, liko kwenye YouTube. Lingine inaitwa nini? Sijui nimesahau lingine jina lake. Yaani hawezi kutulia, yeye ni kwenda kupasha habari za watu wengine tu, ni kusema habari. Bwana, kuna hivi na hivi na hivi, kuna hivi na hivi na hivi, kuna hivi, ni kuelezea habari za watu wengine. Sasa kwenye ile igizo alionyesha mahali fulani akakutana na mtu mwingine mchawi. Akawatambia akasema lazima niseme habari, hawezi kutulia. Alipofika pale kueleza habari, yuko pa pa pa, ameshindwa kuongea. Lakini igizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanakuonaje? Kwani uzungumzie mambo ya watu wengine? Yaani unafuatilia maisha ya watu, unafuatilia maisha ya watu, wamekula nini leo, wamefanya nini, angalia alivyovaa. Wewe umevaa, jiangalie ulivyovaa wewe. Utasahau kujiangalia wewe. Kumbe pengine nguo yako imechanika. Umekazana kuangalia nguo za wenzio, angalia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anaagiza tutubu. Yesu anaagiza tuwe na maisha yaliyobadilika, tubadilishe mwelekeo, tuache mwelekeo wa dhambi, tugeukie mwelekeo ulio sahihi, tumgeukie Mungu, tumtafute Mungu, tumuombe Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Yesu Kristo aliyekufa msalabani awe faida kwetu. Kama hatutachukua hatua, kufa kwa Yesu msalabani kutakuwa kuna faida katika maisha yetu, lakini tukichukua hatua tutaiona faida ya kifo cha Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Nikaribishe kama kuna mtu anaona kwa kweli anapenda amrudie Mungu kabisa kwa moyo wa dhati, sio lazima kwamba mimi najisikia kumrudia Mungu, si kwa kulazimishwa, kama mimi najisikia kumrudia Mungu, natamani nitengeneze na Bwana.
Mtu yule anayesema anatamani kutengeneza na Bwana apite mbele. Geuka. Mtu anasema anatamani kutengeneza na Bwana apite mbele. Wengine wanafikiri kumrudia Bwana ni aibu. Nakwambia ni aibu kwa kwenye dhambi. Kuishi kwenye dhambi ni aibu. Tena itakuwa ni aibu ya milele. Kumrudia Bwana ni ufahari. Kwa nini? Unamrudia muumbaji wako, muumba wako aliyekuumba. Ni jambo la furaha na ni jambo la sherehe kubwa sana kumrudia Mungu. Narudia mara ya mwisho, kama kuna mtu anaona kabisa kwenye nafsi yake, anaona kabisa ya kwamba anapaswa kumrudia Mungu, apite mbele. Wala hatukuuliza mambo yako, mambo gani ulionayo. Wewe unayajua mambo yako, wala tukuulizi. Hatuna haja ya kujua mambo yako ulionayo.